Tukizamia michezo ni kwamba madereva watakaoshiriki kwenye mbio za Safari Rally walifanya majaribio ya magari yao hii leo katika shindano almaarufu kama Shakedown mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Shindano hili lilifanyika katika sehemu iliyojulikana kama Loldia na dereva Ott Tanak kutoka Estonia aliibuka na ushindi akitumia gari aina ya Hyundai. Kalle Rovanpera kutoka Finland alimaliza katika nafasi ya pili akitumia gari aina ya Toyota. Nafasi ya tatu ilimwendea Thierry Neuville wa Ubelgiji akitumia gari aina ya Hyundai. Elfyn Evans wa Uingereza alitosheka na nafasi ya nne akitumia gari aina ya Toyota. Baada ya shakedown, madereva na vikosi vyao walifanya marekebisho katika magari yao kabla ya ukaguzi wa mwisho. Mashindano haya yanaanza rasmi kesho mchana katika ukumbi wa kimataifa wa KICC na yataanzishwa na Rais William Ruto.
I'm a Kenyan, I'm a local, but I reside in Australia. I just traveled to watch the rally. I came with a couple of friends. Of course, I incited them to come home for this annual event. These two good friends of mine. So far, so good. The weather looks promising with the rains having started. We are here to support car number 13. Actually, one of our friends is just a co-driver who ran by here.
Me, I'm Team Toyota. I love Katsuta and then Evan Evans. In Uganda, in Kenya here, I love Jasmine Chana and then Kautundo. Although Jasmine Chana didn't participate this time, but we always support motorsport.
I got the chance to drive with one of the drivers, his master, he's called Mostas, and I can say this has been one of the best experiences. I've never had such a great experience like this one today. And I can say the road was rough and every other thing. My heart almost kept out of my rib cage, but it was a good experience. And I really love the way these guys are dedicated to their work. Though it seems and looks dangerous, but they're really dedicated and they love it here.